Wakapigana ile vita. Ile vita ilikuwa ni kubwa sana. Na kumbuka nimesema madhabahu, tuseme wote madhabahu. Madhabahu tumesema ni mahali ambapo sadaka zinatolewa, mahali ambapo mikakati inafanyika, watu wanafanya maamuzi kwenye madhabahu, na hakuna eneo jingine watu wanafanya maamuzi. Na hizo madhabahu nimesema ziko aina mbili. Kuna madhabahu kuu ya Mungu Alfa na Omega, na kuna madhabahu za kimashetani, mkuu wake anaitwa Lucifer. Usiondoe hiyo maana. Mkuu wa hizo madhabahu za kimashetani, mkuu wake anaitwa Lucifer. Huku anatafsiriwa kama joka, joka mkubwa. Na Biblia hapo ukisoma haraka haraka wanasema wakapigana na yule joka ambaye ni Lucifer. Lakini nini kilichofanyika kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai? Sema madhabahu ya Mungu aliye hai. Kuna sadaka ambazo zimetolewa. Hizo sadaka huwa haziwezi kuondolewa kirahisi, kwa sababu ni sadaka iliyotolewa, inaitwa sadaka ya damu ya mwana kondoo. Mshangilie Bwana Yesu. Sadaka ya damu ya mwana kondoo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo hiyo sura ya 5 kuanzia tu mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, Biblia inasema kuna mtu anaitwa Yohana. Na huyu Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo ndipo akaona haya maono akiwa mahali pale kisiwani Patmo. Anasema akaona kitabu kilichofungwa mihuri mbele mbele na nyuma, na hakuna ambaye anaweza kukifungua kile kitabu. Na hicho kitabu kilikuwa kimewekwa kwenye madhabahu. Mtu mmoja nisaidie kusema amina. Hicho kitabu kiliwekwa kwenye madhabahu. Biblia inasema huyu Yohana alilia. Kwa nini alilia? Ni kwa sababu hakuna mtu aliyeweza kuthubutu kufungua mihuri ya kile kitabu. Na baadaye akasikia sauti kutoka kwenye madhabahu. Sema madhabahu. Akasikia sauti ikasema, usilie, maana simba wa kabila la Yuda, huyu mwana kondoo, yeye amechinjwa kwa ajili ya kukifungua hicho kitabu. Haleluya. Hii ni madhabahuni. Na Biblia inasema baada ya huyu mwana kondoo kuchinjwa, damu yake ikahifadhiwa. Sema damu yake. Huyu mwana kondoo ni Yesu Kristo. Yesu alichinjwa kabla ya kuteswa duniani. Yesu alichinjwa kabla ya kukamatwa na mtu yoyote. Ndio maana ukisema damu ya Yesu, watu wanadhani ni ile damu iliyochuruzika pale Kalvari. Damu ya Yesu ni damu inaitwa divine blood. Ni damu ambayo iliwekwa, ilihifadhiwa hata kabla ya Wayahudi kumkamata Yesu Kristo. Na ndio maana kusema kwa damu ya Yesu mizimu inakimbia, wachawi wanakimbia, maruhani wanapiga kelele. Haisemekani damu ya kawaida, kwa sababu ni damu iliyomwagika wakati wa mwanzo kabisa kabla ya kuteswa kwa Yesu. Kwa hiyo kondoo alichinjwa na damu yake ikahifadhiwa. Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka 11, narudia pale pale. Anasema hivi, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hebu nisaidie, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
na kwa neno la ushuhuda.
na kwa neno la ushuhuda.
Wangapi wameelewa vizuri hapo? Wakamshinda, maanake Mikaeli na timu yake nzima, wakina Gabriel, wakina Rafaeli na wengine wote walipigana na yule joka, wakampiga huyo nani? Lucifer. Hawakumpiga hivi, walimpiga kwa damu ya mwanakondoo. Ushuhuda, neno la ushuhuda ni wokovu uliokuwa nao, ya kwamba hatutaweza kumwasi Mungu wa mbinguni, hatutaweza kumwasi Kristo ambaye amechinjwa kwa ajili yetu sisi. Ndio maana wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Vitu viwili hapo.
Unapokuja kanisani, unapoisogelea madhabahu, lazima ujue kwanza kuna neno la ushuhuda. Ule ushuhuda wa kwanza ulipompokea Yesu Kristo, ukasema sitamwacha. Huu ni ushuhuda wako. Na damu ni kama kifaa cha kinabii. Sasa kusema amina. Ni kifaa cha kinabii kwa ajili ya kushinda maadui zako, kwa ajili ya kushinda hali ya hewa, kwa ajili ya kushinda mazingira, kwa ajili ya kushinda mashetani, kwa ajili ya kushinda mizimu, kwa ajili ya kushinda wana wa kupingao. Ni kifaa cha kinabii dhidi ya maruhani, dhidi ya wachawi, dhidi ya waganga, dhidi ya wasoma nyota. Ni kifaa cha kinabii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu hii ilipatikana kwenye madhabahu, haikupatikana sehemu nyingine. Mahali ambapo watu watakuja kumwabudu Mungu, mahali ambapo damu itasema, inaposema hiyo damu, watu wanakombolewa, vifungo vyao vinafunguka. Paulo anasema, anawaambia Waebrania, mnalia nini nyinyi watu? Mnahuzunika nini? Maana iko damu ya mwana kondoo. Hiyo inanena mema. Damu ya mwana kondoo. Kwa kuna watu ambao wanaugua leo, kuna watu ambao wanalia leo, ni kwa sababu hawajajua thamani ya blood of Jesus. Waebrania 12:24 anasema damu ya Yesu inanena mema. Hebu tuangalie hapo sasa madhabahu hiyo. Madhabahu ya kwanza iliharibika. Madhabahu ya kwanza vita vikapiganiwa sana kwenye madhabahu. Amen. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Wakamshinda yule mwovu, yule mwasi, wakampiga yule mwasi, wakamtupa chini. Sikiliza, shetani huwa anaishi kwa silaha yake moja, ni silaha ya udhaifu aliyokuwa nayo. Unaweza andika, yaani eneo shetani aliposhindwa anataka na wewe ushindwe. Anataka kunielewa, sema ndio baba. Shetani alishindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na yeye akikutazama wewe anataka usimwabudu Mungu katika roho na kweli. Amen. Shetani alishindwa kufanya mageuzi, na yeye anataka kuone wewe unashindwa kufanya mageuzi kwenye biashara, mageuzi kwenye huduma, mageuzi kwenye kazi yako, na kueleza weakness za huyu adui shetani. Na sikiliza, alipingwa, sema alipingwa. Kwa sababu ya uovu aliokuwa nao alipingwa, sawa? Na shetani anaweza kutengeneza spirit au roho ya wewe kupingwa kwenye haki yako. Mnisema mimi na nguvu. Shetani pia ameandaa hiyo spirit ya kupingwa. Unajikuta tu unapingwa, unakuta tu unagombezwa, unajikuta tu unaharibiwa, unakuta tu kwamba unasimangwa, unakuta tu watu wanapokuja, unapoona mbele yako hivi kwamba ungedhani kwamba wao ungekupa msaada, lakini wao wanakukimbia. Hii ni tabia za uovu za shetani. Kwa hiyo madhabahu ya kwanza ikaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ni madhabahu ile ile mbinguni. Madhabahu ya pili, Biblia inasema kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8, anasema Mungu akamchukua yule Adamu, yule mtu, akampeleka bustani ya Eden. Sema Eden. Na hii ni madhabahu ambayo Mungu sasa akaitengeneza madhabahu physical kabisa, inaonekana. Na akamweka kuhani anaitwa nani? Adamu. Sema Adamu. Nikasema kila madhabahu ina kuhani, ina msimamizi wake. Madhabahu ya mbinguni duniani. Kwa hiyo Mungu, Biblia inasema hivi, akajenga madhabahu upande wa mashariki mwa Eden. Na hapo akamweka huyu mtu anaitwa Adamu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8, akamweka hapo, akamwambia ailime na kuitunza.
Madhabahu inahitaji kutunzwa, inahitaji kupaliliwa madhabahu. Madhabahu inatunzwa kwa manukato ya maombi. Madhabahu inatunzwa kwa manukato ya matoleo. Madhabahu inatunzwa kwa mikesha. Madhabahu inatunzwa kwa utakatifu. Hebu mtu mmoja aseme amina ya nguvu. Kwani lazima utambue madhabahu ina kanuni zake. Kila madhabahu unazoziona leo zina kanuni zake. Si kanuni namba moja ni prayer, ni maombi. Kanuni namba mbili kutoa sacrifice. Unahitaji kuitolea madhabahu, unahitaji kukesha kwenye madhabahu. Mtu mmoja anisaidie kusema amina Bwana. Biblia inasema akamwambia hii madhabahu, yani hii bustani, sio ilime na kuitunza, manake iwekee security, iwekee ulinzi madhabahu. Madhabahu wanangu, madhabahu ya Mungu aliye hai sio mahali pa michezo hivi, ni mahali pa heshima na adabu, ni mahali pa nguvu sana, sio mahali pa vijana kuja kutongozana, sio mahali pa vijana kuja kuleta mchezo, sio mahali kwa wazee wa kanisa kufanya mchezo, wala sio mahali kwa wachungaji kucheza. Ni mahali pa mikakati na maamuzi. Utailima na kuitunza hiyo bustani, manake provide security, uilinde. Oh, naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yake inasema Adamu kamkubalia Mungu kwamba atailima na kuitunza. Umeandika vizuri Mwanzo 2:8? Umeandika vizuri? Eh? Mwanzo 2:8 akapelekwa kwenye bustani ya Edeni. Mwanzo 2 mstari wa 15 alipewa kazi ya nini? Kuilima na kuitunza madhabahu. Sasa tumeona madhabahu ya kwanza iliharibiwa. Amen. Iliharibiwa na Lucifer. Lucifer akatupwa chini duniani. Mungu alipokuwa mwaminifu akamtengeneza mtu akaitwa Adamu, mtu mke na mtu mume. Anaitwa nani? Na hao ndio makuhani wetu wa kwanza wa kuilinda madhabahu inaitwa Eden. Kwa nini kilichofanyika? Lucifer yule yule, sema yule yule ambaye alitupwa kwenye madhabahu ya kwanza. Shetani huwa aendi makorongoni hivyo hivyo. Umesikia? Shetani huwa anajihudhurisha kwenye madhabahu ya Mungu wa kweli. Mnisikize kwa makini. Kitabu kile cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza, ukisoma pale, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 10, kitabu chako cha Ayubu, Biblia inasema Shetani alikuwa akizunguka zunguka duniani, na Mungu akamwambia Shetani, umemwona Ayubu mtumishi wangu? Sio? Shetani akamwambia, nimemwona ni mtu ambaye umemlinda, umemzingira pande zote, umemlinda na kumzingira pande zote. Akamwambia, nipe kibali nimjaribu. Nipe kibali nifanye nini kanisa? Anasema nipe tu kibali nikamjaribu uone kama hata kusaliti. Biblia yako inasema, Biblia yako inasemaje? Mstari wa 8 anasema hivi, yaani sura ya kwanza mstari wa 8, Ayubu. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Oh, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Huyu ni Mungu anasema. Amen. Mstari wa ngapi sasa? Wa 9. Ndipo Shetani akamjibu Bwana, tena Bwana anamheshimu kabisa, Yaani shetani ana sifa zote za kumheshimu Mungu Bwana. Amen. Herufi kubwa anasema na kusema, je, huyu Ayubu yumcha Bwana bure? Yumcha Bwana bure? Maana yake je, hakuna baraka zozote ambazo umembariki ndio maana anasababisha yeye umche? Je, hujamlinda? Hujamtetea? Hujampigania? Ndio maana anakuucha wewe. Amen. Anasema wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote. Oh, haleluya. Kumbe tunapomtumikia Mungu tunazingirwa, sio? Mbona msema amina nguvu? Kwa mtindo watu walikuwa wanakuja kanisani wanaojua. Kumbe unapomtumikia Mungu unazingirwa pande. Biblia inasema hivi na neno la Mungu linasema hivi, pande zote pamoja na nyumba yake, oh, na vitu vyote alivyo navyo. Yaani shetani anajua the way unavyozidi kumwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu anakuzingira, anazingira vitu vyako, anazingira nyumba yako, anawazingira watoto wako, anazingira biashara yako, anaizingira ndoa yako. Anasema, je, wewe unafikiri huyu Ayubu yeye ni bure? Hicho kiburi ni bure, kujivuna kwake ni bure, ni kwa sababu anakuucha wewe na wewe unamzingira pande zote. Wapi? Madhabahuni. Anasema wakati wa jioni naye shetani alikuwa akijihudhurisha, amen, kwenye madhabahu. Kwa nini? Kwenye madhabahu. Maana kuna hata hapa sasa hivi kuna presence ipo. Na baba anasemaje? Sasa baba anasemaje? Nisikutishe kitu ukweli uliopo. Kwa sababu upo hapa, upo kwenye madhabahu, lakini kuna eneo unalifikiria hukufanya vizuri. Kuna eneo unafikiri kuna mtu alikusema vibaya. Kuna eneo, ili eneo hili si la kwako, la shetani. Huko hapa kuna deni hapo linakuchosha moyoni mwako. Huko hapa kuna mtu ananikera. Sasa the most important thing kwako wewe ni kuiangalia madhabahu hii unaiona mbele yako. Na hii ndio inakwenda kufanya maamuzi dhidi ya mashetani, dhidi ya madeni, dhidi ya aibu, dhidi ya kila mawazo mabaya katika jina la Yesu Kristo. Usisikilize adui ni anasema mimi nimetembea nimeona umemzingira huyu jamaa. Hebu toa kidogo ulinzi wako afu uone kama sitamjaribu. Haleluya. Hebu tuangalie hapo inaposema sasa tengeneza madhabahu iliyovunjika. Andika hapo. Tengeneza madhabahu iliyovunjika. Repair the broken altar. Tengeneza madhabahu iliyovunjika. Tunajua ya kuwa umempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, automatically kula na kunywa ni kwenye madhabahu. Suluhisho lako sio kwa mkwe, suluhisho lako sio kwa vijana fulani, suluhisho lako sio kwa balozi, suluhisho lako ni kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, wakati Mungu ametoa nafasi kwa Adamu, narudia, wakati Mungu ametoa nafasi kwa Adamu ya kwamba ailime na kuitunza bustani, manake ailinde madhabahu, alikuwa na matarajio makubwa ya kwamba madhabahu au bustani ikilindwa, adui hataweza ingia. Na adui namba moja wa Mungu ni yule ibilisi shetani, yule mpinzani wa Mungu, tunasema joka wa zamani. Hebu just imagine, wakati Mungu anaijenga madhabahu na anamwambia Adamu aende kaishi kwenye mji, kwenye ile madhabahu, ailime na kuitunza, ilikuwa ni salama. Wakati unampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ulikuwa ni salama. Nisaidie kusema nilikuwa salama. Maana hakuna mtu aliyeweza kuchezea moyo wako, hakuna mtu aliyeweza kukutikisa tikisa, kwa sababu ulipompokea Yesu Kristo automatically ulisogezwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndio maana sema sasa, repair your broken altar. Maana kuna eneo ambalo limevunjika, kuna eneo ambalo limeharibika.
Vizuri. Kuna eneo ambalo limevunjika, ndio maana nasema lazima ulipee, lazima urekebishe. Hakuna mjomba wa kuja kurekebisha hiyo madhabahu, hakuna shangazi atakayekuja kurekebisha hiyo madhabahu, bali ni wewe mwenyewe kujua ni wapi kukaa vizuri. Unahitaji kurekebisha hiyo madhabahu ambayo adui shetani alivunja, aliharibu wakati unalala, ulipokosea namna ya kumtolea Mungu, ulipokosea namna ya kutokuja kanisani, ulipomkosea kusema watu, kusengenya watu, ulipomkosea Roho Mtakatifu, unahitaji kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai kwenye maisha yako. Mtu mmoja nisaidie kusema amena ya nguvu. Biblia inasema wakati Mungu anampeleka Adamu kwenye bustani ya Edeni, madhabahu ilikuwa salama, malaika walizunguka pande zote, maserafi walizunguka, makerubi walizunguka pande zote. Hakuna mwanya, hakuna mlango, hamna nafasi ambayo adui aliweza kuingia kwenye ile bustani ya Edeni, kwa sababu ni madhabahu ya Mungu iliyolindwa na maserafi na makerubi na malaika. Ndivyo ulivyompokea Yesu Kristo mara ya kwanza. Ulipompa Yesu moyo wako mara ya kwanza, malaika, maserafi, walikuzingira, wakakuzunguka, ukafanyika kuwa mtu mwana wa Mungu aliye hai. Tunaposema repair your broken altar, nisikilize kwa makini, saa ya urejesho na ProphetLuo. Ni lazima ujue majira yamewadia. Kuna eneo halijakaa sawa kwenye maisha yako. Biblia yako inasema wakati Adamu amelala, wakati Adamu hajiwezi, wakati Adamu ana mambo yake tofauti, wakati Adamu ana shughuli zingine anazifanya mahali pale bustani, sio shughuli ambayo alipewa na Mungu, sio shughuli ambayo aliambiwa na Mungu uilinde na kuitunza. Yeye akiwa na business zake, akiwa na mambo yake, yule Lucifer nyoka wa zamani aliyetupwa sawasawa na Ufunuo 12, yule yule akaja kwenye madhabahu. Haleluya. Najisikia kabisa kule mbinguni naambia preach. Nasikia kule mbinguni nasema hubiri habari zangu. Na hizi ni habari za Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na kila anayesikia na kuitazama saa ya urejesho, ni wakati wake wa kuijenga madhabahu shetani ambayo ameharibu wakati umelala, wakati unatembea, wakati umekaa kwenye soga, ni wakati wako. Arise and shine right now. Oh, thank you Holy Spirit. Nataka nikwambie, Biblia inasema Adamu alipolala. Come on. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Adamu alipolala, japo Biblia haisemi kwamba alilala kama hivyo ninavyoongea, lakini alikuwa wapi? Nisaidie tu kujiuliza maswali. Usiulize kwa sauti kubwa. Alikuwa wapi wakati yule Lucifer joka wa zamani anakuja kwenye madhabahu? Adamu alikuwa wapi? Nauliza ninyi, Adamu alikuwa wapi? Hata kama alilala au sijui, lakini jiulize, kwa nini tunapaswa kujenga madhabahu iliyoharibika? Nani chanzo cha kuharibu madhabahu? Tusiseme shetani. Haleluya, haleluya kabisa, haleluya. Sikiliza Bwana, wakati unampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, everything ilikuwa settled, kila kitu kilikuwa sawa, na Biblia inasema kila kitu kilikuwa sawa wakati Mungu anamuumba mwanadamu. Ile siku ya saba anasema yeye alipumzika, lakini siku ya sita anasema kila kitu kilikuwa sawa. Manake madhabahu ya Mungu ni wewe.
Jipige kifua, ni mimi. Unajua kuna mtu anasema anaangalia sehemu ile, hii ni Eden. Eden ni wewe, sema ni mimi. Ukitaka kuenjoy vizuri, Mungu akufungue, akutoe kwenye magonjwa, akuondoe kwenye aibu. Usirushe neno hili kwa mtu mwingine. Hili neno lilo la kwako. Sema it is all about me. Sema it is all about me. Kwamba I need right now. Amen. Divine construction. Nahitaji ujenzi wa kiungu kwenye maisha yangu. Sijui kama naongea na mtu hapa. You need a divine construction. You need a divine building. Right now, God may transform you into divine performance in the name of Jesus Christ. Be great. Lazima ufike mahali, inuka mwanamke, inuka binti, inuka mwanaume. Sema madhabahu iliyovunjika lazima niijenge upya, lazima niijenge. Wale maharamia, wale wachawi, wale waganga, wale masubiana, wale makata, lazima watambue hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai. You are an altar of God. You are an altar of the Lord. You are not an altar for yourself. You are the altar of the God. You have to understand. You are not living for yourself. You are living for God. Your life has been submitted to God. You are not submitted to yourself. You are the property of God. You are the glory of God. You are the silver of God. You are a better tree of God. You are a fresh water of God. I'm speaking to somebody here. You have to transform. You have to arise. You have to decide and rebuild a broken altar that the devil used the time to break it. Oh, somebody say amen. Somebody say amen. May somebody say amen. You should understand. God is not God of normal. God, come on. God, hallelujah. Mungu sio kawaida Bwana. Mungu sio kawaida. Tunaposema inuka, kabla hujawaza kansa kuponywa, kabla hujawaza umaskini wako kuondolewa, namba moja waza kuijenga madhabahu ambayo imevunjika. Ulimwacha adui akaivunja hiyo madhabahu. Ulipeleka mwili wako sehemu ukapeana na adui shetani. Ulipeleka biashara yako mahali ambapo pajafaa, sauti yako ulitumia vibaya. Hiyo madhabahu ya Mungu Bwana lazima upeane naye. Majira yamewadia. Hii ni saa ya mrejesho. Naongea na kaskazini, naongea na kusini, naongea na magharibi, naongea na mashariki. Tambue ya kwamba ni wakati wa urejesho. Haleluya. Biblia inasema yule joka akaja akaingia. Alipoingia akaongea na Adamu. Sema Adamu. Mwanzo sura ile ya 4, Mwanzo sura ya 5, sorry, mstari wa kwanza na wa pili inathibitisha Adamu na Hawa wote walikuwa wanaitwa nani? Adamu. Yaani mwanamke na mwanamume walikuwa wanaitwa nani? Adamu. Kwa hiyo usisingizie mwanamke aliharibu. Amen. Mwanamke kuharibu pale automatically. Aliyoharibu ni roho ya Adamu. Kwa sababu mwanamke alitolewa kwenye ubavu wa mwanamume. Na Biblia inasema wote wakaitwa Adamu. Naiona kesho yako nzuri iliyobarikiwa wakati ukiamua kubarikiwa. I don't know kama naeleweka vizuri. Now I can see your blessing day. If you really decide to be blessed, I can see your tomorrow. Your tomorrow cannot be the same again. Yet the most important thing right now, you should understand that you are an altar and you have to stand up to rebuild again. Uinuke na ujenge upya. Nataka mtu mmoja abarikiwe hapa. Nataka mtu mmoja abarikiwe hapa. Kama ni wewe ubarikiwe sasa. Nasema kama ni wewe ubarikiwe. Sikiliza. Adui hakusudii mema juu yako. Biblia Akajitokeza akaja kuiharibu tena madhabahu. Hebu angalia Queen, Mama Queen akaja kuiharibu nini? Anita, umeelewa vizuri? Anakuja kuiharibu wakati, angalia, wakati alipewa madhabahu, mahali pa nguvu, mahali pa ibada. Madhabahu ni mahali pa ibada. Biblia inasema kwa ule ile sura ya 3 ule mstari wa kwanza, mstari wa 9, mstari sura ya 3 Mwanzo, Biblia inasema hivi, Mungu alikuwa na tabia ya kuja kila jioni kufanya ibada na Adamu. Wewe ibada yako inakuwa wapi? Ibada nyakati za leo, wengi kwenye majukumu yao, watu they are busy with their normal things. Let me tell you, kuna baraka ambazo za kiungu. Somebody say amen. Na baraka za kiungu zinapatikana kwa kanuni, wanangu. Sasa sikiliza, Biblia inasema wakala tunda la mti wa katikati ambalo Mungu aliwaambia wasile, wakala pamoja na nani? Tafsiri yake, tabia ya uharibifu ilipatikana pale walipokosa kukesha. Kukesha ni kutafakari ukuu wa Mungu. Kama unaandika vizuri, kukesha si kukesha huku mnapokuja kukesha kama sisi usiku hapa. Kutafakari ukuu wa Mungu juu ya maisha yako, si ukuu wa biashara inayokuzunguka, kwa sababu ndani ya ukuu wa Mungu kuna kila divine access. Ndani ya ukuu wa Mungu, greatness of God, in greatness of God or in God's greatness, there are lots of every kind of access unazipata mle ndani. Hata just imagine, wanaambukizwa tabia ya uasi. Amen. Wakati Mungu sio mwasi. Kwa shetani alipowapa tunda, walipokula, tabia za uasi zikawa ndani yao. Na ndio maana tangu pale mwanadamu akawa na tabia ya uasi, mwanadamu akawa na kiburi, mwanadamu akawa na dharau, mwanadamu upendo haupo, mwanadamu sio mvumilivu, mwanadamu yuko ni mtu wa kupuuzia mambo. Kizazi cha leo kinapuuzia mambo, wamama wanapuuzia mambo, vijana wanapuuzia mambo, viongozi wasiojali, viongozi wanapuuzia mambo, mpaka mali za asili ambazo Mungu aliziwapa wanauzia watu wengine. Ni kwa sababu gani? Madhabahu ya Mungu aliye hai wamekataa kuilinda. Tunapata marais wabaya, tunapata viongozi wabaya, viongozi wanafiki, viongozi wasiokuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu madhabahu ya Mungu imevunjwa kwenye fahamu zao, madhabahu ya Mungu imeharibiwa kwenye maisha yao. Paulo anasema Warumi sura 12 ule mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Warumi anasemaje? Anasema basi ifanyeni upya nia zenu. Ndio maana ya kurebuild, amen. Repair your broken. Hayo madhabahu. Mababu zetu waliuza nchi, wakauza watumwa, mababu zetu machifu wakauza ndugu zetu, wakauza, wakapeleka Ulaya, wakapeleka Marekani. Ni kwa sababu tu ya shanga za wazungu. Lazima kama kanisa la mahali pamoja liwe na uwezo wa kujenga madhabahu iliyovunjika. Natamani kusikia sauti kuanzia leo. Na natamani kusikia sauti kuanzia leo katika jina la Yesu. Naijenga madhabahu iliyovunjika, mimi mwenyewe naijenga in Jesus name. Sikiliza, Biblia inasema hivi, hakuna aliyeweza kusimama vizuri pasipokuwa na maamuzi, kwa sababu kila mmoja ana wito ndani yake. Ufanye biashara hivi hivi kuangalia watu, you feel like you can't do a business. Yani you cannot even becoming a preacher or becoming a pastor. You feel that, amen. And you feel that you have a calling of God. You have a calling of God to minister before him. Yani kila mmoja ana calling, tunaita wito wa Mungu ulio ndani yako.
Wito ulionao. Don't ever try to relax. Kataa kukaa chini pale. Wewe sema tu, Baba ameniambia hivi, madhabahu iliyovunjika wakati wa kuzaliwa kwangu, wakati wa makuzi yangu, wakati wa kujua kwangu, hiyo madhabahu naijenga sasa, hiyo madhabahu nainua sasa. Lazima nitambulike mimi kama baba amepotea, kama mjomba amepotea, lakini mimi Luo sasa nainuka katikati yao, kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye familia yangu. I arise. Who is ready? Who is ready? Nani yuko tayari? Nataka nikwambie. Nataka nikwambie wanangu, unaweza. Jipige kifua, sema naweza. Sikiliza, damu ya Yesu haikutolewa kwa Wayahudi peke yake. Damu ya Yesu Kristo ile ya kwanza, sema ya kwanza, kwenye Ufunuo sura ngapi? Ya 5, ilitolewa kwa mataifa yote. Maana yake kama pakitokea mtu mharibifu anayekuwazia wewe ufe, anayekuwazia wewe uharibike, wewe ita thamani ya damu ya mwanakondoo. Ile madhabahu ambao wao walizani kwamba wameivunja, wainue hiyo madhabahu ya Mungu aliye hai kwa damu ya mwanakondoo. Sema nainuka kuanzia leo, sema nainuka kuanzia sasa, wala sisubiri mjomba aje, wala sisubiri shangazi aje. I myself, come on. Ananielewa? Sema mimi na nguvu Bwana. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Nisomee Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Tusome hapo tuone. Kuna majitu yalisimama pale. Sikiliza.
Nitasoma.
Ehe.
Biblia inasema Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4:10.
Ehe.
Huyo Yabesi alimlingana Mungu wa Israeli.
Huyu Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Hebu tuseme wote, huyu Yabesi. Nataka sauti ya washindi, sema huyu Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Kwa nini alimlingana Mungu wa Israeli? Hakumlingana Mungu wa Dodoma Bwana. Hakumlingana Mungu si wa Ihumwa Bwana. Kuna Mungu wa Israeli. Kuna Mungu wa ProphetLuo hapa. Yuko Mungu wa ProphetLuo ambaye yeye alimtoa kwenye kifo cha ajali ule mwezi wa 8. Yuko Mungu wa ProphetLuo ya kwamba anakwenda kuinua, iwe ni biashara yako, iwe ni kazi yako, iwe ni ndoa yako. Huyo Yabesi alimlingana Mungu wa Israeli. There should be God. Am I speaking somebody? Yaani hapo, hebu angalia, amezaliwa lakini anaitwa jina la dharau. Anita, yaani unaitwa jina la dharau. Huyu mama atafika wapi? Huyu mama ataweza nini? Huyu mama unaona tena, angalia maisha yake alivyokuwepo kwepo. Ametelekezwa tena watoto. Wewe usijali. Usijali. Sema nasimama kwa jeshi la mtu mmoja na kwa Mungu wa Israeli. Inawezekana yote. Watoto wangu watasoma, watakwenda vyuo vikuu, watapata kazi. Wow, somebody say amen. Kuna mtu naongelea hapa. Kuna mtu naongelea hapa. Kama yuko asimame, sema baba unaongea na mimi hapa. Lazima ufike mahali uiambie madhabahu za shetani mwisho kuanzia leo. Hausite, hausite. Iambie madhabahu za shetani mwisho kuanzia leo. Iambie mahali popote. Ukisikia kifo sema hii madhabahu ya shetani. Ukisikia kushindwa wewe sema hii ni madhabahu za shetani. Niliambiwa na baba yangu niinuke sasa. Naijenga madhabahu ya matumaini. Naijenga madhabahu ya upendo. Naijenga madhabahu ya amani. Naijenga madhabahu ya utajiri. Naijenga madhabahu ya matumaini, madhabahu ya utii, madhabahu ya hekima, madhabahu ya busara, ya kumcha Mungu, madhabahu ya elimu, madhabahu. Come on, somebody say amen. Hey, somebody say amen. Jenga madhabahu. Jenga madhabahu na Mungu. Jenga madhabahu na Mungu. Hebu Angalia huyu Yabesi hakumsubiri nabii aje amtabirie. Yeye tu alipoangalia jina lake halipo kwenye ramani iliyo bora, sio? Eh? Nisade kusema mimi na wewe. Alipoona tu jina lake linaitwa huzuni, masikitiko, aibu, akasema kama Mungu aishivyo. Na leo ni siku ngapi? Ya tatu mwezi wa 8. Baba amefundisha repair broken altar, yaani kurekebisha, kuijenga madhabahu ambayo imevunjwa. Haijalishi wewe ulikuwa sababu ya kuvunja madhabahu. Leo kwa sauti yangu tena, kwa sauti ya kinabii, narudia kwa sauti ya kinabii, narudia tena kwa sauti ya kinabii, wewe tu uinuke, inuka, sema naweza tena kwenye biashara, sema naweza tena kwenye ndoa, sema naweza tena kumwabudu Mungu katika roho na kweli, sema nitakuwa chachi. Mimi hapa ni miongoni mwa nguzo zilizo bora ndani ya kanisa. Nitasimama kwenye utoaji, nitasimama kwenye kulijenga ile kanisa. Mimi hapa sio mtu mwingine. Unajua, ngoja nikwambie, Biblia inasema yule Yabesi, sema yule Yabesi, anasema alipomlingana Mungu nini kilitokea? Hebu endelea, anasema nini kilitokea?
Anasema
Repair your broken altar. Anasemaje? Endelea.
akamlingana Mungu wa Israeli akisema,
Akisema, tunasema akisema, akisema lao.
lau kwamba ungenibariki.
Na ndio maana unapokwenda kwenye madhabahu nyingine unakuwa ni mtu wa madeni mwanzo mwisho. Unaingia ndani ya kanisa ni mtu wa kusemwa mwanzo mwisho. Nyinyi hajawakuta nyinyi, hajawakuta nyinyi. Unafika sehemu unapauka, hustawi kabisa. Ni kwa sababu madhabahu inatoa maamuzi. Baba, unaweza abudu sehemu, unafanya business kila namna, utoboi. Hutoboi kabisa, hakuna relief yoyote. Madhabahu inatoa relief, nafuu, sema nafuu ya maisha ya mtu. Ndio maana pana siri ya madhabahu. Sio kila madhabahu hamna. Lazima mkuu wa madhabahu aliyesimamia madhabahu ana siri. Ndio maana kuna madhabahu ambazo kazi zake zinashughulika na habari ya urejesho peke yake. Hii ni madhabahu ya urejesho, inaitwa restoration altar. Madhabahu za urejesho, ndani yake kuna Mungu wa mababa yuko hapa. Semeni amina. Ndio maana hamna mchawi, hamna mganga atakaye kugusa wewe unayeabudu hapa, aje yani iweje, waje usiku, waje mchana, hawakuwezi, kwa sababu kuna Mungu wa mababa hapa. Hallelujah. Unajua there is God of fathers. Ndipo Mungu anamwambia Musa, mimi ni Mungu wa mababa zako. I am the God of your descendants. Mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Sio madhabahu za kiuni kiuni. Na ndio maana madhabahu yoyote sio swala kucheza nao. Ukijua siri ya madhabahu, ulipokuja hapo ulikuwaje na leo uko wapi? Wewe usicheze. Bora nikuone, yani uonekane mshamba, siku nyingine umelala hapo unatafakari Mungu wa mababa, Mungu wa baraka, Mungu wa heshima, Mungu wa nguvu, Mungu niponyaye. Unagaragara hapa, watu hakuna ama kuna chizi, lakini baraka zake sio za kawaida. Kuna wakati hapahitajiki mimi nije nikuwekea mkono. Kuna wakati panahitajika wewe kuijenga madhabahu. Yabesi ya kuhitajika nabii aende akamwambie. Yabesi, Biblia inasema kwamba yeye akamlingana. Alafu nimependa ile maneno akasema, sema akasema. Anasema lao kama unge fanya nini? Kama ungenibarikia, manake Mungu nitakutumikia wewe. Nimetoka kwenye ukoo wa maskini, ukoo wa kushindwa, ukoo wa aibu, lakini mimi hapa naijenga madhabahu ambayo mababa zangu waliharibu, shangazi zangu waliharibu, wajomba waliharibu, baba zangu wadogo Iharibu. Oh, somebody say amen. Bwana. Lazima ukasirike kwenye kujenga madhabahu. Ananielewa sana mimi nguvu. Hivi kuna watu mnanielewa vizuri hapa? Wangapi wako tayari kulipia madhabahu yao? Hebu lipia kumaanisha. Nataka nikwambie lipia. Kuna vitu viashiria ambavyo, andika viashiria vinavyoharibu madhabahu ya Mungu. Andika haraka viashiria vinavyoharibu madhabahu ya Mungu, ambayo tulijifunza mara ya kwanza, madhabahu kutolea hukumu. Ndio hiyo madhabahu ya nini? Ya Mungu. Kila madhabahu lazima itoe hukumu mara mwisho. Viashiria vya kwanza vinavyofanya madhabahu ya hukumu isihukumu tena. Namba moja, uasi. Uasi dhidi ya neno la Mungu. Haraka haraka. Uasi dhidi ya neno la Mungu. Uasi dhidi ya neno la Mungu. Umeandika vizuri? Kiashiria namba moja, yani neno linapohubiriwa unaliona ile neno sio la kwako. Wananielewa? Sema mimi na nguvu. Unaliona ile neno la glory, hili neno la ana, hili neno namba moja ni uasi dhidi ya neno la Mungu. Haleluya. Nani amenielewa kanisa? Ile neno si la kwangu. Ile neno la nani? La watu. Ile neno la nani? La mjomba. Ile neno la fulani. Tena baba leo ameamka vibaya vibaya leo. Ni fulani amemkera. Yaani unajua akili zenu mbovu wakati mwingine, sio nyinyi ambao mnanitazama hapa. Akili zenu wale kule wananitazama ni mbovu. Kwa sababu neno la Mungu ukiliasi linakuchuna, linakukata, linakuharibu, linakuchinja, linakuangamiza kabisa. Kwa namba moja, uasi. Pastor Mbilinyi, are you there? Uasi. I don't know what can we speak in English. Uasi. Manake ni kutokutii neno la Mungu. Unafika hapa, Roho wa Mungu ananiambia kabisa na kuona Anita for real. Miezi 8 ijayo mwanangu unakwenda kumiliki mgodi mkubwa wa biashara. Mngeza mbwembwe zake. Umeelewa? Nani ameelewa vizuri? Uasi. Mungu anasema kabisa, I can see you. Nyumba yako inakwenda kuwa na amani kabisa, kwa sababu mwamuzi mkuu ni Mungu. Mungu anakwenda kuintervene. Yaani the way ulivyompokea Yesu, Yesu hataki mtoto wake aliye tena. Oh, mshangilie Yesu wangu Bwana. Hebu mpe makofi Jesus Christ. Unajua Yesu Kristo unapompokea mara ya kwanza, akisikia ukifanya amekuja. Anatuma haraka. Yesu yeye anaendelea ujenzi kule, anaendelea ujenzi. Sikiliza, Anita analia, nenda kamuone, kamuone. Hata unazidi kwenda, unazidi kwenda, baadaye umekaa vizuri. Sema nimekaa vizuri. Unakula vizuri, una mavazi mazuri, si ndivyo? Unapata supu wakati mzuri, nywele nzuri unazichagua mwenyewe, za zile unataka mwenyewe za kulala hivi. Sasa inafika mahali ghafla unasikia tu dadi anasema, hey, niko hapa nimesimama kwa upako wa Roho Mtakatifu. Nataka mtu mmoja hapa baada ya siku 11 nakwenda kubarikiwa. Wewe unabarikiwa, sikia, kawaida sana hii. Umesikia? Hapo ndipo unapoanza madhabahu ya kweli ya baraka, nguvu zake zinapungua. Unashangaa, unakwenda mbele, unakwenda mbele, mwisho wa siku unarudi nyuma taratibu, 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 taratibu. Mimi nakwambia kweli, unapotea. Unapotea kabisa. Wengi ambao mnaona kwa njiani, mitaani, sio kama wampendi Yesu, wanampenda na wengine washampokeaga, lakini kwa sababu ya uasi dhidi ya neno la Mungu wanachoma mikato mitaani, hawana baraka zozote. Wanauza maandazi, hawana baraka zozote. Wanakimbilia kazi ambazo haziwathamini, haziwainui hizo kazi. Wanaenda kazini, mishahara yenyewe hata kama wanapata milioni 1, lakini wanaona kama wanapata 200,000 au shilingi 20,000. Tunao makazini. Yaani tunao kazini, mtu anaona kabisa bosi wako anapokea milioni ngapi? 5. Wewe unapokea milioni 3. Wewe milioni 3 unafanya vitu makubwa, lakini yeye kila siku ni mtu wa kupungukiwa. Ni uasi dhidi ya neno la Mungu.
Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu anasema ni mbegu ya uzima. Amen. Neno la Mungu ni maji yaliyo hai. Neno la Mungu linahuisha, linaponya. Neno la Mungu linabariki. Paulo anasema kwa Timotheo wa kwanza nafikiri sura ya 16, sura ile sura ya 6 nafikiri sura ya 4, sorry. Sura ya 4 nafikiri mstari wa 6, anasema hivi neno la Mungu na anasema neno la Mungu lenyewe linakata vipande vipande. Ukisoma kitabu cha Mathayo kule sura ya kwanza kile inasema neno la Mungu ni nini? Linakata vipande vipande, mifupa na mafuta yanatenganisha. Amen. Anaeleza kwenye Matthew kule kwenye kitabu cha Mathayo anaeleza kule, anasema neno la Mungu ni nini? Anaeleza pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uasi, kwenye uasi kuna tofauti kabisa kati ya uasi inaitwa rebellion, sio? Kuna uasi na kupuuzia mambo, tofauti kabisa. Mnaelewa vizuri? Yaani uasi ni kama shingo ngumu. Biblia inasema Mungu anawapinga wenye shingo ngumu. Amen. Wanajikweza. Uasi ni kujikweza. Yakobo anasema pale, asa Mungu wainua wanyenyekevu, huwaibisha wenye nguvu. Hiyo nguvu ni nguvu ya nini? Ya uasi. Ukienda mbali, uasi ni kiburi. Uasi ni kiburi. Mimi nimefanikiwa Bwana. Mimi unaniona? Mimi ni mweusi na rangi yangu natural. Mimi ni mweupe na rangi yangu natural. Mwingine baba, kuna watu jamani duniani wapo kama paka, nyuso zao kama nyau kabisa. Yaani unamfananisha mwanadamu na mnyama. Yaani kabisa kwa sisi ni ngedere kabisa. Kuna watu jamani, kuna watu ngedere kabisa. Angalia walivyo. Huu ni uasi. Uasi maana yake unakwenda kinyume na uumbaji wa Mungu. Wangapi wamefika mahali wamesaliti watu? Watu wamesaliti, kuna watu mpaka kesho mbinguni sio kwao kabisa. Neno la Mungu limesema kweli kabisa. Kuna watu yani hata wafanyeje mbinguni sio kwao, walishaasi vizazi na vizazi. Mungu alishavikatalia mbali kule. Itokee muujiza tu wa kukutana na masomo kama haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uasi, rebellion. Kwa hiyo kiashiria namba moja hiyo. Namba mbili, kupuuzia mambo. Amen. Kupuuzia mambo ya msingi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Unapuuzia tu. Wewe umeambiwa mahali unapoabudu pana taratibu zake. Jumatano siku za service, wewe Jumatano unapeleka mkaa sokoni. Sio kama hujui, unajua kwamba saa 10 ni service, sio? Wewe ndio kwa saa 8 unaandaa mkaa unapeleka sokoni. Ule sio uasi, ni kupuuzia mambo. Amen. Unajua msee, leo ni siku ya service. Ndio kwanza unakwenda kujenga. Unajifanya mtemi, ndio maana unakuta mnazeeka ndani ya kanisa. Na mvi zinakwepo, hela hamna mfukoni. Haleluya. Baba kaponda. Naponda kweli. Kwenye kweli naponda. Umesikia? Yaani lazima ujue. Yaani uasi ni mbaya, lakini point yetu namba 2 tumesema nini? Kupuuzia mambo. Yaani unajua kuna wakati unaambiwa hapo amka omba. Hujakusikia neno kama hilo? Lakini sema kwa jina la Yesu. Unalala. Ghafla unasikia nyoka ameshapita. Ghafla unasikia tayari mlango umevunjwa. Kupuuzia mambo. Unapuuzia mpaka siku Yesu anapokuja, haki ya nani? Unapuuzia tu, Yesu anakuja leo. Maana kuna Yesu anakuja leo. Wenzako wanamuona jamani, alisema yeye anakuja mara ya pili jamani, tunamuona wewe. Wewe ndo kwanza unaanza kupanga maandazi yako dukani. What? Yaani hiyo ni kupuuzia mambo. Kule unamjua Yesu lakini unapuuzia mambo. Na mtu mpuuziaji ni mbaya sana. Kwa sababu kwenye mambo serious yeye anafanya mambo rahisi. I'm telling pastors, chukua point hiyo. Kwenye mambo serious, roho ya kupuuzia tena ukatae kabisa. Yaani hivi unapoamka na kuwaza jambo jema kulifanya, fanya hapo hapo, usubiri. Fanya hapo hapo. Umepata fedha, unataka ununue kabati, huna kabati. Fedha hii Na kabati la muhimu ndani ya nyumba yako. Hapo hapo nunua weka. Unafikiri kabisa nataka niende mjini, kuna jambo nataka nifanye. Hapo hapo nao maji fanya nini? Nenda. Kuna kupunguza baraka zako hapo unapozembea. Sasa hivi kuna tenda order nimeipata maziwa sehemu fulani. Pigia mtu hapa hapa, sio rushia hela hapa hapa. Pata chukua. Yaani unajua kupuuzia mambo, watu wengi wamezeka, wana stori za kipumbavu tu. Nasikia sisi tulikuwa zamani bwana. Mimi naitwa Jamen. Hata wahuni wanazeeka. Yaani kuna wahuni baba wazee wanazeeka na majukumu. Wasera wanazeeka. Ukaona makahaba wenyewe wanazeeka. Msera wa wasera zamani walikupiga zoni wale. Sasa wapige wanazeeka. Unasikia mtu Jamen. Jamen huna hela. Kwa sababu ya upuuziaji. Wewe umeambiwa miguu ya kuku inalipa sasa hivi. Inapatikana unapochinja kule. Nenda nunua miguu ya kuku, kaanga, peleka, utumbo unganisha, peleka. Jamani, naeleza madhabahu. Tumesema madhabahu ni mahali pa nguvu, unakumbuka? Madhabahu mahali pa ibada, unakumbuka? Madhabahu mahali pa nini? Pa kutolea sadaka, mahali pa shukurani, mahali pa furaha, mahali pa shangwe. Madhabahu sio hivyo tu. Kwa usicheze na madhabahu. Baadaye nikasema madhabahu ni wewe. Au nasemesha sana. Mimi ni madhabahu, na madhabahu nayetembea. Umesikia? Nikija sehemu mtu ambaye amehuzunika anatakiwa na furaha. Mtu ambaye amechoka anatakiwa na nguvu. Nikutana naye tu hivi, Mungu akutie nguvu. Usiogope. Mungu ni mwema sana. Hey, umekula sijala, nachomoa 10,000 nenda kala. Nimetoa furaha, amepata njia nyingine ya maisha na kumtumikia Mungu. Sikia nabii anatoka hela tu. Sikiliza bwana. Kumtumikia Mungu ukijua kushinda ukaidi. Nimesema kushinda nini? Ehe, alafu mbili, ukishinda kupuuzia kila kitu kinakaa sawa. Na hakuna kumtumikia Mungu uzuri kama ukikosa hela, siku nzuri kabisa. Semeni kwa sauti, baba, kukosa hela ni kubaya. Nyie fanyeni sana kuwa na watu wa maombi afu hamna kitu. Kwa sababu madhabahu zikivunjika mkosa kujua siri ya kujenga madhabahu. Mnakuwa tu yani kazi yenu ukipumua tu unanuka tu shombo fulani ya zamani. Ni kwa sababu gani? Kuna mambo hayajakaa sawa. Jenga madhabahu. Namba moja nimesema uwa roho ya kupuuzia. Kanisani nenda church. Kipindi cha maombi ingia kwenye maombi sana. Kuwa mtakatifu sana. Umeambiwa usifanye hivi. Ndani unasikia kabisa hii ni dhambi. Unapuuzia. Wewe bwana sikiliza, usitanguzane na binti. Nyinyi mmekuwa wote machuani nyinyi. Usitanguzane wewe haya mimi baba ananitumaga na hubiri injili. Sasa hamna shida tunakwenda wote. Basi nasema kwa jina tunakataa. Mpaka chumbani unaenda na binti. Una akili nzuri. Sio dada yako sio nani. Ghafla chari unasikia kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Neno haleluya litoke mdomoni, litatoka na kwa jina la Yesu utasema tu. Huna shida. Ndio hapo sasa mambo anapoanza kutumia za chumvi, kutumia mafuta upako, ndio unaanza kusema hapo unajipaka paka unajihisi kama uko sawa. Huwezi kutakasika hivi jamani. Lazima shinda roho ya kupuuzia ndani. Mafuta ya upako hayawezi kuosha nafsi yako. Mafuta ya upako hayaoshi, hayatakasi nafsi yako. Nataka nikwambia, anointing inaimarisha tu ubora wa maisha yako. Hizo madhabahu, chumvi. Kutana na nabii amwambia haina shida hiyo wewe. Chukua chumvi, oga, unakaa vizuri. Unakuwa na ladha. Yaani unaoga unakuwa na ladha. Yaani wewe una ile kwamba uliwe vizuri. Yaani mwili, yaani wewe hata akili una ukae tu. Mafundisho mengine ya kipumbavu haya. Unakanyagaje mafuta, unakanyaga mafuta ya upako wakati hujawekwa sawa ndani. Lazima madhabahu iliyovunjika ijengwe sasa. Madhabahu iliyoharibiwa na mashetani na wachawi na uzinzi na ushirikina, ulevi wa kila namna, lazima ijengwe. Watu sitoshane hapo. Ulevi acha, uzinzi acha. Mnaelewa? Ulevi wa aina yote achana nao. Ndipo sasa aliota inajengwa. Hamnielewi nikisema hivi.
Haleluya. Twende Luka sura ya 10, sura ya 15, 15 mstari ule wa 10 na wa 17. Kuna mtu anaitwa mwana mpotevu. Namalizia subject yangu ujue. Kuna viashiria vya nini kanisa? Vya nini? Vya madhabahu vya nini? Kuvunjika kwa nini? Nikasema kiburi, kuna kupuuzia mambo, sio? Unakumbuka? Hasa hapa kuna majibu mengi nitafundisha baadaye sana kwa sababu ya muda. Kwa sababu kwenye kupuuzia tu mambo tunapata maana nyingi sana. Sawa? Kiburi kuna mambo mengi sana. Lakini twende kwenye maandiko kidogo, mtacheki pale. Tunatakiwa kujenga madhabahu iliyovunjika. Narudia, sema najenga madhabahu iliyovunjika. Sasa kwenye kujenga madhabahu iliyovunjika tumesema acha kupuuzia mambo, sio? Nani ameelewa vizuri? Acha kupuuzia mambo ya msingi. Kuamka mapema ni mambo ya msingi. Kufanya kazi kwa bidii ni mambo ya msingi. Kutokulewa, achana ulevi ni mambo ya msingi. Acha uzinzi ni mambo ya msingi. Acha ugomvi ni mambo ya msingi. Acha kukaa kijiweni kusengenya watu ni mambo ya msingi hayo. Lazima ufike mahali acha. Ni mambo ya msingi kuacha. Kuna mambo muhimu kwenye maisha yako. Lazima ujue. Jambo la kwanza kujua kwenye maisha yako kuna kujali muda. Unapoamka tu asubuhi, umekaa sawa, jali muda. Muda. Mbili, angalia majira. Majira, yani kwa maana hivyo, yani majira asubuhi na jioni. Sawa? Siku ya kwanza na siku ya pili. Jambo la pili kudai, angalia hiyo. Lakini jambo la tatu, angalia kila changamoto unayopitia usikimbie. Narudia, jambo la tatu, kila changamoto unayopitia usifanye nini? Usikimbie. Usikimbie nyumba ambayo umejenga mwenyewe, umewekeza mno, usikimbie, ni ya kwako. Mbona mnanitazama tu kama mmekasirika? Don't ever run away. Usikimbie. Usikimbie. Twaribu ni mume wako. Maana yake mwambie Twaribu, mimi hapa sawa, na Twaribu simama napoongelea wewe hapa. Unamwambia tena, unamwambia usinipige, mimi ni mke wako. Kama sikukimbii. Kwa sababu mimi sichezei. Na hii ni ProphetLuo. Wewe unaambiaga, naambia Rusi, unamwambia nani? Unamwambia sikiliza, mpaka ndevu zinakuwa na mvi. Ni mimi nimesababisha ukae, sikukimbii ngo. Kupuuzia mambo unapoteza vitu vingi sana. Ah, mbona kwetu tunazo? Hata ujihurumii. Muda Twaribu, wewe umeoa mwanamke mkaa miaka mingapi? Mnakaa kwa mwaka sasa hivi, sio mnakaa. Yataka na kukimbia. Na yatakuwa tu viko vingi. Kuna viko vingi. Unapuuza kama hapa hapa akimbie na aondoke. Na akiondoka unamwambia nipe hela ya chakula, hela ya watoto. Na aondoke wapi? Kamata. Aondoke wapi? Wewe kiroho iko hivyo. Ondoka, kamata, funga miguu yako. Na mimi ndo nabii katili sana duniani hapa. Kamata, funga miguu katika ulimwengu wa kiroho. Na mimi nachangia kufunga miguu, atembee kabisa. Akifanya hivi hatua aende mbele. Watu wakorofi tunawapenda sana. Na kizazi kaidi, manabii kaidi. Haleluya. Biblia inasema hivi, kuna mwana mmoja anaitwa mwana mpotevu. Katika story ka ajabu sana, kacheki. Nimesema hivi, repair your broken altar. Hakikisha madhabahu iliyoharibika ijenge upya. Leo mimi natoka ndani ya kanisa, kanisa umenikera. Unaenda kanisa gani sasa? Mahali panaposema ukweli ndio unatakiwa mapende. Ndio unatakiwa uende kabisa. Mahali panaposema yaani hapo ndipo penyewe usipaache. Wewe unataka mtu anakulemba lemba kwa sababu unajua ni mrembo. Unajua anakugusa. Wewe ni mrembo sana mwanangu. Sio na nini? Anakulemba lemba hivi. Au ndio unapigwa hata kofi. Umeelewa? Ule simama unaambia bwana unajua wewe maisha yako badilisha maisha. Unasikia amenidharau. Mimi ni mtu mzima. Kwenye familia yetu sisi mimi ni chief. Uchifu ni kwako. Kwa Yesu Kristo chifu ni mmoja, Yesu Kristo peke yake. Ndio maana kashinda kaburi. Watu wamezikwa hawajafufuka hata mmoja sija kuona. Yesu peke yake akashinda kaburi. Lazima kiburi ni kibaya, kupuzia mambo ni kibaya. Yaani wakati unataka tu udharau uheshimike tu. Yaani muda wote mtoto wa mwenzio anataka pia magoti nguya ngwiji. Huya alete maji anapiga, alete tunda anapiga. Yaani kwa siku apige magoti mangapi? Mara ngapi?
Anadharau yule. Anadharau wewe. Lucy ni wewe. Pastor Eva ni mimi. Ndio maana nikitoa sina shida. Upako Mungu anayotembea aliweka ndani yangu, uko ndani ya Eva. Yaani Eva kaanza kupiga magoti sema, Mungu, nataka ule upako wa mtumishi wako uliomwekea. Na mimi nasafiri nayo leo. Mambo hapa yanakuwa kindimbwili ndimbwili hapo, si mchezo. Ni vitu niheshimu upako ulio nao. Ngoja akere upako wa kiungu ulio nao, utacheki. Akisimama na baki tu Pastor Eva kama alivyo. Yaani ndio maana anasemaga baba naomba niachilie. Namwachilia. Namfunika Nivea na muanointi. Go. Nenda kama kuhani wa Mungu. Hakuna ambacho hakitafunguliwa kitafunguliwa. Ndivyo ilivyo. Yule mwana mpotevu na yeye akajenga madhabahu ili fanya nini? Ili alivyo, kwa sababu mwanzo alipozaliwa alikuwa ni mtoto mzuri. Alikaa na babake na mamake safi, walimheshimu, walimpenda vizuri, wakampa mavazi mazuri, wakamsomesha vizuri. Sikilizeni vizuri jamani. Akaomba sehemu ya nini? Ya mali. Alipoenda huko, Biblia inasema hivi, akatapanya, si kutapanya tu, akatapanya na makahaba akala nao. Mithali 6:26 inasema, Mithali 6:26 inasema, kwa kahaba utafute kipande cha mkate, kwa malaya utafute nafsi ya mtu iliyo thamani. Malaya yoyote hawezi kutafuta mtu ovyo ovyo hata siku moja. Kuna jamaa mmoja akaniambia, huwezi amini mtumishi, nimeshindwa, nimejaribu kupambana kila namna. Yule binti bwana ni kahaba, ananililia, analia machozi kabisa, na aliko tayari kuharibu ndoa yangu, lakini ananililia. Nikamwambia sikiliza, mawasiliano gani mnatumia? Simu. Nikamwambia vunja simu. Sasa nimevunja simu ya tatu leo. Line vunja. Nikamwambia sikiliza, nenda kamwambie. Sasa fika mahali, nenda kamwambie kwamba sikutaki. Ameenda kule, sikiliza, nafsi ya mtu inatafuta nafsi ya mtu. Madhabahu hii inayoeleza jamani, sawa. Ukisikia madhabahu iliyovunjika, makuhuisha nafsi yako. Sema kuhuisha nafsi yangu. Ndio naieleza na somo linakwenda Jumapili tunashughulika na masuala ya nafsi. Kuhuisha nafsi ndio maana jenga madhabahu. Kilichoibwa kwa Adamu na Hawa ni nafsi. Kwenye nafsi ndipo Mungu aliwekeza vingi sana kwa watoto wake. Hata wewe amewekeza ndani yako. Kwenye kupuuzia, maana nafsi inakosa nguvu. Haina taarifa sawa sawa za Mungu. Unakumbuka kulipuuzia neno la Mungu. Unakumbuka vizuri? Kupuuzia neno la Mungu kwa sababu nguvu yako ipo kwenye neno la Mungu. Amen. Alafu unapata taarifa zinginezo tofauti tofauti kupitia neno la Mungu. Sasa nini kilichofanyika yule mtoto? Akaondoka akaenda kutumia na watu na makahaba kule. Biblia inasema hivi, makahaba walimfuata sana kwa sababu alikuwa ni mtu wa thamani. Madhabahu ya kumiliki na kutawala ikavunjwa, ikaibwa, ikaharibiwa. Mwisho siku akala, akaonekana mtu wa ajabu, akala anakula chakula na ama kombo ya nguruwe, na nguruwe anakula nao. Sasa nini kitu nimependa pale? Ndio nimependa. Ili kuijenga madhabahu iliyovunjika. Madhabahu iliyovunjika ndani yako, ili kuijenga. Namba moja, kujirudi. Sema kujirudi. Kujirudi. Kujirudi, ya kujirudi wewe mwenyewe. Fika mahali anza kujichunguza wewe. Kama ni mwanamume, huwa mara nyingi nasema usijiangalie ndevu ulizo nazo, tafuta sifa za mwanamume ni zipi. Unajirudi, sema kujirudi. Amen. Yaani to meet yourself. Kama ni mwanamke, angalia sifa za nani? Za mwanamke. Sijasema mke. Kama ni mume, angalia sifa za mume. Umeandika vizuri? Kama ni mke, angalia sifa za nani? Za mke. Siko tayari kufundisha mambo yote. Jirudi. Biblia inasema hivi, yule mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake, nisaidie kusema kuzingatia, akasema nitakwenda kwa baba yangu, si ndivyo? Nitamwambia baba, nimekosa mbele ya Mungu na mbele zako. Alipozingatia kujirudi. Nimesema ni namna nini ya kufanya nini jamani?
Namna ya kuijenga madhabahu. Kujirudi. Kujirudi maana yake nini? Andika au endelea. Kujirudi maana yake kujikosoa. Kujikosoa. Kujirudi maana yake kujikosoa. Kujirudi maana yake kujikosoa. Yaani pata, you have to get a time, amen, to become yourself, to meet yourself. Kujikosoa. Yaani unajikosoa kwa eneo ambalo umeshindwa. Kujirudi tafsiri yake kujisahihisha. Yaani to recorrect yourself. Kujisahihisha. Ukifika level hii jamani, sio kama mnaandika wote msishangaza. Unajisahihisha kwamba hicho ninachokifanya ni binti yangu ndiye atakayefanya. Hiki hapa ni mbaya. Yaani ufika tu mahali baba, unajua hata kama ulikuwa kwenu kuna miti ya familia, uzinzi na kila kitu, si ndivyo? Ukifika miaka 40 tu, miaka 40, vitoto vya miaka 20 vimekaa vinavutia vutia, unatakiwa tu ujirudi kwamba hii miaka 40 kwa miaka 20, haya miaka mingapi imepita? Unajirudi unasema hivyo, ningefumbanga macho kipindi kile, usi ni mwanangu. Unaendelea kufanya tena? Unaamua kwanza, huyu ni binti yangu. Ndio maana kujirudi. Kujirudi ni mama yako mitaani huko anatafuta vijana wenye six pack, sio? Hali akafikiria kwamba huyu si kijana wangu mimi huyu. Huyu unakuta uovu hautendeki kwa sababu gani? Kuna nguvu ya kujirudi. Mshangilie Bwana Yesu. Kujisaisha. Lakini jitu la miaka 45 linachukua binti ya miaka 20, miaka 18, unakaa na laana mle ndani. Wengi, kuna mmoja nilifundisha mwaka fulani, nikasema tu kuolewa tu na mwanaume alikuzidi kuanzia miaka 15 kwenda mbele. Huyu ni babako, baba mdogo. Kwa wakati wote unapiga magoti mjiji, utapiga magoti mpaka uchanganyikiwe. Wewe miaka 15, miaka 20 kakupita. Sasa unasemaje? Mme wangu. Ili nitafundisha wakati wake. Semeni ndio. Mimi ni prophet, mnishangilia kwa makofi. Yaani kati yote unaolewa na mtu ambaye mmezaliwa kwa mwaka huu. Kwa sababu Biblia inasema hivi, sawa? Adamu na Hawa, sawa, waliumbwa siku hii. Siku moja tu waliumbwa. Kwa sababu sasa alitolewa kwenye ubavu. Chwip akainuka. Mengine yake nitawafundisheni wanandoa baadaye. Kujisaisha. Amen. Kurudi, kujirudi, maana yule mtoto anasema alipozingatia moyoni mwake akasema. Kwa hiyo namba 3 kwenye ile namba 1 nimesema nini? Kujirudi. Kujisaisha. Umeandika kujionya. Umejionya. Andika kujionya mwenyewe. Mamangu, kujionya mwenyewe, kujionya. Yaani usipopata huu muda mwanangu ni shida. Yaani pata muda ujionye. Hicho unachokifanya ni sahihi? Hicho unachoendelea nacho hiki, hiyo jamii inasemaje? Umeelewa? Uwe binti, uwe kijana, umekaa pale, unaanza kufikiri nikitembea na huyu baba wa miaka 60 huyu, sio? Akanipa mimba, hivyo nitaitoka mbele ya jamii jamani. Huyu mtoto fulani eti. Hivyo una akili gani? Unafika mahali kabisa unamnyenganyenga mtumishi wa Mungu mpaka unamwangusha, amekupa mimba. Haya, unasema huyu ni mtoto wa mtumishi. Yaani huyu kujirudi na kujionya. Msikimbie tu kuhukumu watu, mhukumu pande zote kwamba hivi umefikia wewe kuja mtumishi wa Mungu jamani, askofu wa watu. Umemnyenganyenga na wewe kiuhedu chako kinini na nini, umelala na askofu maskini wa Mungu yeye hajui chochote. Haya, na uzee wake amekupatia mimba. Na mtoto mfano kama yeye masikio kope mtoto wa askofu. Hivi unafikiri kanisa litakufa halifi kwa sababu gani? Wewe ni mpumbavu. Utalea mtoto. Umeelewa? Mambo unaangalia. Yaani kujirudi, kujisaisha. Mfundishe mabinti, mfundishe vijana. Yaani kuna dhambi ambazo ukizifanyaga hazimwathiri huyu mtu aliyekuwa juu.
Chukueni pointi hiyo kidogo itawasaidia. Yaani haimwathiri ile wewe utaathirika. Mchungaji kama ni mchungaji, mtume labda mchungaji waliowekwa, lakini mitume na wachungaji ambao tumeitwa na Mungu hivi, sio sisi tunapaswa kuheshimiwa. Kwa sababu gani? Maagizo yetu ni ya kiufalme, maagizo yetu sio ya Assemblies. Yaani hakuna afika mahali hapa Biblia inasema baba, kuanzia leo tunampigia debe, tunamhamisha kwenye kanisa. Mtanihamisha wapi? Huyu mzee mpaka anazeeka hivi, tumetoka naye mbali, polini kwenye vichaka. Huyu na muongoza saa toba ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi nimekuonyesha? Hebu angalia, yaani dozi ya kwanza. Kwani kujua ameokoka? Dozi ya kwanza polini. Polini ndo nataka nianze una yaani maono yanawaka ndani. Alafu kumwambia sina. Naambia mzee, nifuate. Nifuate mimi, dakika moja nifuate, piga magoti. Polini, si polini baba. Mara pili polini, kuna wengine niwaokea mafuta polini wakakimbia, lakini mzee naye. Kina Biriza wenyewe wako huko nyuma wanakuja. Kwa sababu ujue mimi nikishamaliza hapa, Biblia inasema hivi, Yoshua mtumishi wa Musa. Mnamkumbuka andiko linasema? Hajasema Yoshua mtumishi wa Mungu. Amesemaje? Yoshua mtumishi wa nani? Chukueni maandiko haya. Kwa hiyo hata vibinti au vibaba huko mkikaa, unapotaka kumwangusha mtumishi wa Mungu au ni mama au nabii mke, maana yake anaaibika sio nabii mke, kwa sababu yule ameitwa na Mungu. Au anaaibika ni wewe chini. Takaa hivi karagaba. Kwa sababu ameitwa. Kuna mzee mmoja ananiambia anajiita chifu nani, chifu Mtemba, si chifu nani. Ameimba mpaka chifu amejipa. Lazima tutambue kujirudi. Pointi yangu ya mwisho ni hii. Hapa nilisema, tunasema namna kufanya nini? Kujenga nini? Namna kujenga. Lazima ufike mahali pa kujionya mwenyewe. Jisemeshe, hatua inafuata. Kujenga madhabahu, jisemeshe. Uwingi unacho, uwingi unaotaka. Umeelewa binti yangu? Jisemeshe kwa ubora. Ujisemeshe wewe, mimi sijui kama nitaweza. Jisemeshe kwa ubora. Biblia inasema hivi, alipozingatia moyoni mwake, sio akajisemea. Alisema jamani, alisema hivi. Je, yule nani, yule dada yule wa Mambo ya Nyakati wa kwanza tena alisemaje? Alijisemea kujisemea. Mbona mnisaidie? Alijisemea kujisemea. Kwa hiyo lazima kwamba unapojirudi, Anita, unapojirudi, penda kujisemesha. I really love my wife kwa sababu gani? Huwa kuna wakati nakuta nasema mwenyewe. Nikamwambia sema hata yule mama yake Samueli, sawa, kumpata mtoto alijisemesha. Kuhani na Musa utakuwa mlevi mpaka lini? Unakumbuka vizuri? Uwezo wa kujisemesha. Jisemeshe kwa ubora. Jisemeshe mwanangu. Geuka unapokaa, paki gari sehemu. Anza kusema mimi ni bilionea. Mimi ni tajiri kwa jina la Yesu. Unajua mashetani akisikia hivi, anasema huyu vipi? Mimi ni bilionea. Mizimu ya babu yenu kwa sababu wewe sio ili uweze kuwa bilionea lazima uende kule uweke kuku ale mahindi. Wewe mimi hapa ni bilionea bila kulisha kuku mahindi kwa jina la Yesu. Mimi ni hapa yaani umekaa sehemu umepata gari inatikisika yenyewe tu. Kuna lijitu tunafanya prayer nijisemesha mle ndani. Umechukua gari unaweka nani? Window hope. Unaweka sio nini K-Vant. Gari hizi ni madhabahu. Unazipaki sehemu. Mambo hayaendi vizuri. Haiwezekani. Kamba ya fedha haitakatika bwana. Mimi nikuta nimekaa nafanya maprayer sehemu. Kwanza basi sipenda hata kufanya prayer mtu anione. Wewe najua nikifanya prayer mmoja mtu wangu mmoja kiniona hapo ni shida tunachanganyikiwa. Mimi hapa nikikaa sehemu kama nipo kwa gari ni shida. Ni shida. Na paki gari kwa njia panda pa pale. Pale njia panda nimepaki pale. Luzi masikio baba hiyo. Nimekaa pale masaa mawili. Muulize yule anakuambia. Ah, alikuwa Rafael bwana. No, uliza. Kuna mambo ambayo ujisemeshe. Jaza moyo wako matamshi yaliyo mema. Jaza uhai, jaza uzima, jaza furaha, jaza matumaini, jaza uwezo wa kuishi. Biblia inasema wingi wa maneno yako ndio utayaishi, utakula. Haleluya. Mungu akupe kibali cha kujenga madhabahu iliyovunjika. Sema napokea kibali cha kujenga madhabahu. Sema kwa sauti, napokea kibali cha kujenga madhabahu katika jina la Yesu. Enyi wachawi, enyi waganga.
Ni mali ya